Vifusi vya taka vilivyotawanywa kando ya barabara na dampo kubwa ni chungu cha Nigeria. Katika uchumi mkubwa zaidi barani Afrika na nchi yenye watu wengi zaidi, kukusanya, kupanga na kuchakata takataka ni nadra sana. Lakini pia kuna habari njema. Baadhi ya wajasiriamali wanafanya bidii kukabiliana na mlima wa takataka licha ya changamoto nyingi. Ramco Metals ilianza kuchakata chuma katika kiwanda chake nje ya Lagos mwaka 2015 kutokana na mahitaji ya kimataifa ya chuma nyepesi, imara na inayoweza kunyumbulika. Ikichochewa na matokeo mazuri, ilijenga kituo cha pili nje ya mji mkuu wa Ghana, Accra, na sasa inapanga kufungua angalau mitambo mitatu mipya barani Afrika na uzalishaji mara tatu ifikapo mwaka 2025.
I think for us, every little helps.
Nadhani kwetu kila kitu kidogo kinasaidia. Kwa hivyo, ikiwa tunafanya kidogo na tunaweza kuongeza matumizi na kubadilisha mawazo pia na maadili ya watu wanaohusika, sio tu watu katika tasnia, lakini watumiaji sawa, basi itakuwa bora zaidi nafasi tulionayo ya kushughulikia suala hili la taka duniani.
Kampuni iliyosajiliwa Uingereza, Ramco inayeyuka na kusaga takribani tani 1500 alumini iliyotupwa kwa mwezi kati ya uwezo wa tani 3,000.
So the plan is to obviously expand on our existing.
Mpango ni wazi kupanua vifaa vyetu vilivyopo hapa na Ghana, na kisha baada ya kupanua vifaa hivi au sanjari, tutakuwa tukipanua na kusambaza mimea hii katika sehemu nyingine za bara. Tukitazama pwani ya mashariki ya Afrika, tunaangalia ukanda wa kati, kusini mwa jangwa la Sahara na magharibi. Tuko katika nchi mbili tu sahihi.
Imesema imeunda ajira 450 za moja kwa moja katika sekta hii inayohitaji nguvu kazi na inapanga kuongeza idadi hiyo maradufu ndani ya mwaka mmoja.
Before Ramco come our community here, we are seeing thief.
Kabla ya Ramco kuja jamii yetu hapa, tunaona mwizi mtu ambaye tunapigana wawili. Hakuna kazi, hakuna kitu, hakuna chakula, hakuna pesa, lakini wakati wa Ramco akija tunaona chakula.
Miongoni mwa wale ambao wamenufaika zaidi na biashara ya Ramco ni wasambazaji wa nyenzo kama Mohamed Yashiru Madugu ambaye hutoa mizigo kadhaa ya vyuma chakavu kila wiki. Madugu ana ghala kaskazini magharibi mwa Katsina ambapo wasambazaji kutoka kote jimboni na hata majimbo jirani humletea chuma chakavu.
We are buying the scrap from locally people. And then they are
Tunanunua chakavu kutoka kwa watu wa ndani na kisha wananisambaza kwa zangu huko Katsina, na baada ya hapo nitafanya upakiaji kwenye lori kwa trela ya kusambaza Ramco huko Lagos.
Anapakia bidhaa kwenye malori na kuzituma kwa kusindikizwa kwa sababu ya kuviziwa mara kwa mara na magenge ya wahalifu barabarani hadi Lagos, zaidi ya kilomita 1,000 sawa na maili 600. Kwa lori moja anaweza kulipwa hadi naira milioni 26 kama dola 60,000, ingawa bei inabadilika badilika. Ni sehemu ndogo tu ya taka ambayo hurejeshwa nchini Nigeria, nchi yenye watumiaji wapatao milioni 210. Plastiki, chuma na glasi ambazo katika uchumi wa hali ya juu huchukuliwa mara kwa mara na kusindika, mara nyingi hutupa nje. Kila mwaka Nigeria hutupa tani 200,000 za plastiki katika Atlantiki. Huko Lagos pekee, jiji lenye zaidi ya watu milioni 20, chini ya asilimia 10 jumla ya vitu vinavyoweza kutumika tena vinakusanywa. Huko Lagos pekee, jiji lenye zaidi ya watu milioni 20, chini ya asilimia 10 jumla ya vitu vinavyoweza kutumika tena vinakusanywa. Kwa kulinganisha, nchini Uingereza, zaidi ya asilimia 41 ya taka iliyookotwa na mamlaka za mitaa ilirejeshwa mwaka jana kulingana na takwimu za Uingereza. Iwapo makampuni yanayouza bidhaa za alumni hawajibiki kukusanya taka, basi haina maana yoyote. Alumni sheria mbovu, lakini anasema sheria iliyoboreshwa ya wajibu wa mtayarishaji aliyeongezewa EPR kwa sasa inajadiliwa katika bunge la serikali. EPR ni sera ya mazingira inayotumika katika nchi nyingi ambayo huwapa wazalishaji motisha ya kuwajibika kwa bidhaa zao baada ya kutumika. Changamoto nyingine kwa wasafishaji ni utoaji wa kaboni kutoka kwa nishati wanayotumia kuponda, kupasua au kuyeyusha nyenzo kuu.
You can be green and be industrial at the same time, right? So for example, inherently what we do here is cycle.
Unaweza kuwa kijani na kuwa viwanda kwa wakati mmoja sawa. Kwa vivyo mfano, asili tunachofanya hapa kuchakata tena ni kijani kibichi. Tunaokoa 0.3 vizuri, tunaokoa tani 0.3 za carbon kwa kila moja. Tani alumini tunazalisha sawa kulinganisha na msingi ambao ni tani 20 za carbon kwa kila tani moja alumini wanayozalisha kwa zaidi.
Unapotumia makaa ya mawe na nishati nzito zaidi ya viwandani.
Kampuni hiyo inasema hata hivyo inataka kuwa huru kutokana na nishati ya mafuta. Inachunguza uwezekano wa kutumia nishati ya jua, hidrojeni ya kijani na nishati ya mimea. Asia Gamba, Mwanzo TV.